Huenda kuna mtu yuko katika hali kulingana na jinsi mtu vile alikuwa anazungumza. Kumbe Kristo anaangalia mtu mwenye hali ya kuponywa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Mimi nina hali ya kuponywa kwenye sehemu fulani. Kwenye usingizi nahitaji hali ya kuponywa. Bwana tusaidie sana. Kwenye jambo lolote na kwenye imani nahitaji habari ya kuponywa. Bwana Yesu atusaidie sana. Panapo watu wagonjwa wameshindwa kusimama kwenye wokovu, na tunapofundisha hivi, yani hakuna kitu kinachokuja ndani yako. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo tayari huo ni ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hapa kuwaka mtumishi wa Mungu akiwa anazungumza, uoga kuna connection na watu wanaowahubiria. Kuna mtu mmoja, kuna hali inatokea, kuna mtu fulani anahitaji kukutana na Mungu katika mazingira haya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio maana wahubiri wale walikuwa wanahubiri hawakutoka, walikuwa wanahakikisha wanaomba. Bwana atusaidie sana. Kwaona sisi lazima sasa dudumu katika ile fundisho, alafu tuingie kuomba kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watu wanatamani sana kusimama katika wokovu. Kuna watu ni wagonjwa wanashindwa namna ya kumtumikia. Kuna vifungo vya kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kile kifungo cha kiroho tunaenda kwa maombi. Anaposema piga kelele, kuna wakati inafikia lazima wewe kama mhusika upige kelele. Anasema kwenye Yakobo ya kwamba kwafaa sana mtu mwenye haki akiomba kwa bidii, hata kama alikuwa ametenda dhambi, Bwana atamsamehe na kumponya kabisa. Bwana atusaidie sana. Au kama ni kumfungua, atamfungua kabisa. Yesu atusaidie sana.
Amen.
Basi naomba tusimame kila mmoja. Naomba tusimame kila mmoja, wanapenzi wawili, tuimbe wimbo mmoja alafu tuingie katika maombi. Naomba kila mmoja akae katika hali ya utulivu, alafu tafakari jambo moja kwa dakika 10, jambo moja kwamba mimi ninaposogea madhabahuni ninamweleza Mungu kwa habari ya jambo lipi. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu kuna kitu natamani sasa tuimbe hapa, alafu tuingie. Itika. Saidie kuunganisha hii simu.
Haleluya.
Tazama wewe,
Tunapohitimisha, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya ibada, lakini usikubali kutoka kama ulivyoingia. Wewe ndio unayejua kuna hitaji gani unalo.
tazama wewe,
Hata kama ni shukrani tu, mwambie Mungu shukrani za moyo wangu azifike kwako.
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uwezo ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uwezo ni wewe
Mwambie tu Mungu kwamba ninachokitaka ni kwamba sijaja kawaida na sitatoka kawaida. Ninajua sijapoteza muda, ninajua haitakuwa kama jana. Ni siku nyingine mpya ambayo ina alama inayobaki mbele za Mungu. Endelea kumwambia Mungu tu, maana katika majira kama haya na katika saa kama hii watu wamejaa kwenye mabaa, wamejaa kwenye uharibifu, lakini wewe unakimbilia wapi? Uko mbele za Mungu ni kwa sababu Mungu ni mwaminifu, ni kwa sababu Mungu ni mwema. Usikubali kuwa kawaida, endelea kumwambia Mungu tu na kushukuru kwa sababu ya uweza wake.
wa sifa, wa kupewa sifa na utukufu
Na heshima
Na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe,
na uwezo ni wewe. Twende
wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa
kuabudiwa ni ewe
na utukufu
na heshima ni wewe
mwenye
nguvu na uweza ni wewe
jina
wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe
mwenye
na uweza ni wewe. Bwana Yesu Kristo Mungu wetu, naomba kwa sauti yako kabisa, muda huu na majira haya, tuombe kila mmoja kuhusiana na somo la leo. Bwana Yesu Kristo Mungu wangu, Nahitaji uponyaji wa imani yangu, nahitaji uponyaji wa afya yangu Yesu Kristo. Hakika kabisa mazingira yanakataa, siwezi kupona, lakini kwako Yesu Kristo ni kwamba wewe ndio mponyaji wa kweli. Mazingira yanakataa kazi ninayoifanya pale, siwezi kufanya kazi pale, lakini kwa neno lako nasema popote nitakapowapa mtakanyaga miguu yenu mtapatawala. Mazingira yanasema ya kwamba wewe ni tasa, haiwezekani tena kuzaa, lakini Yesu Kristo anasema ya kwamba hapata kuwepo na tasa katika hema ya Bwana, hapata kuwepo na tasa katika nyumba ya Bwana. Mazingira yanasema ya kwamba wewe kwenye familia sahau kufanikiwa, lakini Yesu Kristo anasema ametununua kwa damu yake pekee, akamnunulia Baba, akatufanya kuwa makuhani, taifa teule, taifa teule la Bwana. Yesu Kristo Mungu wangu, Yesu Kristo Mungu wangu, naomba neema katika maisha yangu, naomba uponyaji wa rohoni, naomba uponyaji kwenye maisha yangu, naomba nisamehe Bwana ikiwa kuna mahali nimeenda kinyume na njia zako. Naomba kupitia sauti ya leo ambayo imesema na mimi kwa habari ya uponyaji wangu. Yesu Kristo, wenda mimi ni kiwete, wenda mimi Bwana ni kilema, wenda mimi Bwana ni kilema wa rohoni, wenda Baba mimi tumbo langu, oh Yesu Kristo, tena haiwezekani, imekuwa tasa kwa muda mrefu. Yesu Kristo aliye hai, kwa neno lako siku ya leo natangaza katika jina la Yesu kutoka kwenye mazingira ambayo yanasema kwamba sitaenda, yanasema ya kwamba sikutapambazuka. Natangaza kwa jina la Yesu, majira kama haya natangaza kupambazuka katika ujana wangu, natangaza kupambazuka, natangaza uponyaji katika ujana wangu, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Tangaza uponyaji, natangaza uponyaji katika ubinti wangu, natangaza uponyaji katika ndoa yangu, natangaza uponyaji katika huduma yangu, natangaza uponyaji katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu Kristo aliye hai. Kwa sauti ya Petro na Yohana, kwa sauti ya Petro na Yohana, walipiga kelele, hawakuwa na fedha, hawakuwa na dhahabu, lakini kwa jina lako Yesu kuna mtu mmoja alifunguliwa, kuna mtu mmoja alikuwa tasa akawekwa huru kwa jina la Yesu. Kuna mtu mmoja alikuwa mgonjwa akawekwa huru kwa jina la Yesu. Hata muda huu Yesu, natangaza katika ulimwengu wa roho, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji katika jina la Yesu. Oh Yesu niponye, oh Yesu niepushe na magonjwa mbalimbali, niepushe na uchawi, niepushe na uganga, niepushe na vifungo. Watesi wangu ni wengi ambao wananizingira, wanataka kunimeza. Bwana, kwa jina lako wamekula nyama yangu, wamekula tumbo langu, wamekula ujana wangu, wamekula ukila wangu, wamekula maisha yangu. Bwana, katika jina Yesu, waliokuwa ujana wangu wakanibadilishia jina katika jina la Yesu. Hilo jina langu alilobadilisha, hilo jina langu alilobadilisha, hilo jina langu alilobadilisha. Yamkini kimwili naitwa jina langu, lakini kiroho wananiita masikini, lakini kiroho wananiita mgonjwa, lakini kiroho wananiita ya kwamba wewe ni kahaba, wananiita ya kwamba mimi ni tasa, ya kwamba sitazaa tena. Kwa jina la Yesu natuma malaika sahihi, nasafiri kwenye ulimwengu wa roho, natengeneza ajali kwa watesi wote, natengeneza ajali kwa watesi wote katika ulimwengu wa roho. Natangaza giza, natangaza giza, natangaza giza katika njia zao, natangaza giza katika njia zao. Oh, kila mashauri ambapo wanakaa, oh, ninasimama na neno la Bwana, oh, ninatangaza na wachafulia lugha watakapokaa kuzungumza kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya ujana wangu, na wachafulia lugha katika jina la Yesu. Wasielewane ambacho, oh, wasielewane, wasielewane, na wachafulia lugha katika maisha yangu, wanaokaa na wachafulia lugha kwa jina la Yesu. Naidai haki yangu, naidai haki yangu, naidai haki yangu, naidai haki yangu. Mimi nataka kuwa mhubiri wa kimataifa kwa jina la Yesu. Mimi nataka mtoto. Hiyo haki naidai, Oh, hiyo haki naidai katika jina la Yesu. Oh, ninataka kusoma, nataka kufanikiwa kwenye biashara yangu, mazingira yanakataa. Oh, mimi nahitaji haki yangu kasi. Oh, kasi ninaamuru zije katika jina la Yesu aliye hai. Kwenye ndoa yangu natamani amani, mazingira yanakataa. Oh, narejesha amani, hilo jina langu ambalo liliibiwa kwa muda mrefu, oh, ninalirejesha. Natangaza uponyaji katika njia zangu, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu, natangaza uponyaji hicho kifungo katika jina la Yesu aliye hai.
Inawezekana.
Sogea madhabahuni ueleze, sogea madhabahu ueleze, sogea madhabahu ueleze katika jina la Yesu. Sogea, sogea kila mmoja huku, sogea kila mmoja ukiwa katika hali ya kiroho, eleza jambo ambalo linakusumbua. Ili na jambo moja tu, ili na jambo moja tu ambalo umekuwa ukiumiza kichwa hukupata majibu, ili na hilo jambo moja katika jina la Yesu. Nenda kualika mbingu, nenda kualika mbingu, nenda kualika mbingu. Natangaza, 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 natangaza. Mtu mmoja aliyoko kwenye kifungo, natangaza katika jina la Yesu.
Kwa Mungu inawezekana.
Endelea, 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 endelea. Repashakanda rabo, rekashakanda rabo, reposhakasaka, rekonda rabo sofa. Ee Yesu kwenye ujana wangu, ee Yesu kwenye ujana wangu, ee Yesu kwenye ujana wangu, natangaza nuru, natangaza nuru. Aliyefungwa Bwana, natangaza afunguliwe. Aliyeko kwenye kifungo, natangaza afunguliwe. Aliyetasa wa tumbo, aliyetasa wa tumbo, aliyetasa wa kiroho, natangaza kuongezeka, natangaza kuongezeka, natangaza kuongezeka katika jina la Yesu, natangaza kuongezeka katika jina la Yesu, natangaza kuongezeka katika jina la Yesu. Hicho kifungo ambacho kimeng'ang'ania muda mrefu ndani ya maisha yake, hicho kifungo, oh, achia, achia, oh, achia, achia, oh, achia, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka roho tasa, toka roho tasa, toka pepo, toka uliokaa, oh, ndani ya mama huyo, toka kwa jina la Yesu. Ewe roho pepo, wewe pepo, wewe, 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 hauna mamlaka, hauna mamlaka. Ninakuunguza, ninakuteketeza, ninakuteketeza kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Endelea kueleza, endelea kueleza, lia kwa uchungu, lia kwa uchungu katika jina la Yesu aliye hai.
Pokea uzima, pokea uzima, roho kiwete, kwa Yesu Kristo, kiwete ya kuomba, roho uombaji, pokea nguvu ya kuomba, pokea nguvu ya kuomba, roho kiwete, toke ndani yake, toke ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya kiwete
Oh, kila aliye mateka, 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 aliyelindwa na mapepo. Kuna watu wamelindwa na mapepo, kuna mapepo yanayolindwa, kuna watu wanalindwa na mapepo.
kwa jina la Yesu.
Oh, katika jina la Yesu tunavuruga kwenye ulimwengu wa roho wote wanaolindwa na mapepo. Hizo roho za ufalme wa giza hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka, hazina mamlaka. Oh, wewe, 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 achia maisha yao, achia maisha yao. Ewe roho ya majini, ewe roho ya mapepo, ewe roho ya Mungu dunia uliokaa ndani ya mioyo yao, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ninakuamuru kwa jina la Yesu. Natangaza upanga, natangaza upanga, ninaachia moto lao, naachia moto lao, naachia moto lao. Oh, panga ukatekate. Malaika Gabrieli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli, malaika Mikaeli. Oh, katika jina la Yesu, oh, katika jina la Yesu natangaza uzima, natangaza ukombozi. Reka shakanda rabobo, reka shakanda rase, repo shakanda rabobo, reka shakanda rabose, rekanda rabababa. Ewe roho, ewe roho, ewe roho, ewe roho uliokaa ndani ya dada huyu, ninaamuru kwa jina la Yesu, ule moto, ule moto, ule moto, ule moto ndani ya mikono hii, natangaza moto, hicho kifungo, mapepo, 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 sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana, sikia neno la Bwana.
Asante Yesu. Hiyo nguvu, hiyo oh,
Natangaza wewe ulioko mateka, wewe ulioko mateka, pokea uzima. Moto, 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 Anze kuwaka sahihi, moto anze kuwaka, moto anze kuwaka, moto anze kuwaka. Wewe aliyekutekesha, wewe kwa jina la Yesu aliye hai, wewe kwa jina la Yesu aliye hai, ule moto wa Bwana, ule moto wa Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, natangaza moto. Moto endelee kupita. Omba, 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 omba. Omba, kuna watu wako mateka, kuna watu wamekabidhiwa majini ambao walinde kwenye njia zao, kuhakikisha wasimjue Mungu, kuhakikisha wasimjue Mungu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaamuru damu ya Yesu, ninaiamuru damu ya Yesu, ninaiamuru damu ya Yesu, ninaiamuru damu ya Yesu, ninaiamuru damu ya Yesu ndani ya dada huyu, ndani ya dada huyu, moto wao, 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 upanga ukakabwe. Naona malaika wa Bwana, naona malaika wa Bwana wanaweka huru watu, naona malaika wa Bwana repashaka, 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 upanga, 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 upanga. Ee Roho wa Bwana, ee Roho wa Bwana, wewe majini hama, mapepo hama, mapepo hama. Rekupashaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe pepo hauna mamlaka, ninakuamuru ondoka, ninakuamuru ondoka, toka ndani ya mama huyu, toka huyo binti, huyo binti, huyo binti. Enyi walinzi, enyi walinzi mliokabidhiwa dada, enyi mapepo, roho ya Israeli, roho ya makata, roho ya makata, roho ya makata, na kuchinja, na kuchinja, na kuchinja, na kuchinja, na kuchinja, roho ya makata, Israeli, na kuangamiza, na kuangamiza, toka, toka hapa, hauna nafasi, hauna nafasi hapa, hauna nafasi hapa. Naruhusu upanga, naruhusu upanga, naruhusu upanga. Wewe, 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 wewe. Yesu Kristo sio mchezo, Yesu Kristo sio mchezo. He, shaka shika uwa shika dada, leta shaka shaka, rendo wa sheka, Roho wa Bwana upanga, Mikaeli, Bwana Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe uliyetaka piga kelele, wewe uliyetaka piga kelele, wewe uliye kwenye kiza kaza kelele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nageuza moto kuwa moto, nageuza moto kuwa moto.
Umekaa sana, wewe umekaa sana kwenye malango, umekaa sana wewe kwamba wewe ni kiwete, hauwezi kuinuka. Nasema inuka sasa, inuka sasa, inuka sasa.
Natangaza wewe waliokukamata pesa hii, moto Nazareti, toka, makata, toka, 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 nawasha moto, nawasha moto, toka nafsi, toka,
Waliosema kiwete, inatosha, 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 hautakaa tena kwenye mlango, tena toka mlangoni, walikuona kiwete. Oh, toka, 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 achia, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi.
toka, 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 weka sahihi. Walinzi wote, walinzi wote, walinzi kwenye mama huyu, kwa dada huyu, walinzi wote ninawakatilia mbali, walinzi wote waliowekwa, walinzi wote, walinzi wote, walinzi wote, sasa hama, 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 harusi moto, harusi moto, harusi moto, harusi moto, walinzi wote, walinzi wote, walinzi wote, leo, leo ni wapanga, leo ni wapanga, leo ni wapanga, hamna nafasi hapa, hamna nafasi hapa.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, saidieni, saidieni, saidieni madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo, saidieni madhabahu kwa Yesu Yesu, kwa damu ya Yesu, hiyo roho toka, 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 achia, toka, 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 nazifunga hizo madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo,
Endelea, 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 ukiwa katika hali ya kiroho, watu wanakabidhiwa, yaani atembee na mapepo, yaani wamtese asimjue Mungu wake. Leo Yesu amekutembelea leo, nguvu za Mungu leo, nguvu za Mungu leo, nguvu za Mungu, moto, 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 leta, nageuza mkono kwa moto, nageuza mkono kwa moto, natangaza, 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 wote mnakufa leo, moto, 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 leo tokeni hapa, sio penu hapa, sio penu. Hekalu la Bwana, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto, nawasha moto.
ya Yesu. Hekalu la Mungu kuinua kuweka madhabahu kwa damu ya Yesu Kristo.
Walioweka kikao na wewe, walioingia magano na wewe, wote upanga, upanga.
Toka naamuru moto, naamuru moto, natuma moto
Piga kelele wewe uliyetasa ndoa, piga kelele wewe
kwenye hizo madhabahu, moto, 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 moto kwenye Kwenye hiyo madhabahu ya kuzimu, nguvu za giza, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi, achia hiyo nafsi kwa damu ya Yesu, achia hiyo nafsi
Jana anasema ya kwamba walioenda gizani wameona nuru. Hii nafsi sio kwenu, hii nafsi, huyu binti sio wa kwenu.
kwa damu ya Yesu,
Kwa jina la Yesu aliye hai, upanga moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, hili hekalu ilo ya Bwana, hili hekalu ilo ya Bwana, hili hekalu ilo ya Bwana.
kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, watoe kwenye hilo lango, kwenye hilo lango, kwa damu ya kwa damu
Reka shaka, repo shaka. Ee Yesu, natamani kwenda. Ee Yesu, natamani kupaa. Ee Yesu, natamani kupaa. Ee, usiniache, usiniache na ndoa yangu. Mshike huyo dada, usimwache aende.
kwa damu ya Yesu,
Panapo malaika wa Bwana wanashughulika kwenye anga hili, panapo malaika wa Bwana wanahakikisha mtu mmoja anawekwa huru.
kwa damu ya Yesu, kwa damu,
Usifanye mchezo. Repa shaka, endelea kupasa sauti. Naona kuna mdada mmoja naye yuko gizani, naye yuko gizani. Wewe uliyetasa, wewe uliyefunga tumbo lako, Yesu anasema ya kwamba wewe nitengeneze mtoto, kwa nini nisizalishe?
kwa damu ya Yesu,
Upanga kwenye ulimwengu wa roho, kila anayehusika kumwokoteke mtu aliyekanyaga kwenye madhabahu hii, natangaza kifo, natangaza kifo, natangaza kifo.
kwa damu ya Yesu,
Wewe kiburi chao, wewe viburi vyao haviharibike sahihi, viharibike sahihi.
vunjika kwa damu ya Yesu, kila nguvu za
Reka shaka, reko shaka, reko shaka, reko shaka. Natangaza kwa jina Yesu, natangaza kwa jina Yesu, natangaza kwa jina Yesu. Wewe uliyetekwa, wewe uliyelishwa dawa, uliyelishwa dawa, waliovendea kwa waganga, kuna mtu mmoja ametamkiwa akalaniwa na ndugu zake kabisa. Wewe hautakaa ufanye hiki, hautakaa uokoke, hautakaa ujue Mungu wako. Weke shaka, wewe Yesu Kristo shuka, msaidie dada huyu Yesu, msaidie dada huyu Yesu, aletwe kumtumishi wa Mungu.
kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Shughulika Baba, Baba, Roho wa Bwana Yesu ninakuita, Yesu ninakuita, Yesu ninakuita sasa, Yesu nakuita sasa, Yesu ninakuita sasa. Msaidie dada huyo pale, msaidie dada yule pale. Malaika wa Bwana, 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 repa shaka, repo shaka, repo shaka. Wakamshinda kwa damu, wakamshinda kwa damu. Hao mapepo, hiyo damu ya Yesu inyunyuzike, wakimbie wote.
kila
Wewe sikuoni kama unaomba mimi. Sikuoni kama unaomba. Sijui unaona kinachoendelea. Unaweza kuomba chombo yako. Hey,
kwa damu ya Yesu,
Yesu, Yesu ninakuomba. Kunaye mama habari zake nasikia kwamba eti hawezi kuzaa, eti wamemwita jina hilo. Mimi nakutangazia leo hii, pokea, pokea mtoto kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
kwa damu ya Yesu, acha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Hehehe.
Oh, mwenye nguvu,
Reka shaka, reka shaka, malaika wa Bwana, malaika wa Bwana, Rafaeli mponyaji, Rafaeli mponyaji, Rafaeli mponyaji, Rafaeli mponyaji.
wewe ni mwenye nguvu Yesu. Asante, asante Jehova Shama, Adonai, asante Yesu Kristo, asante Mfalme,
Oh, pepo, funga kinywa, funga kinywa, hauna mamlaka ndani ya nyumba hii.
asante
Hapa panapo moto, hapa panapo moto, hapa panapo madhabahu ya Bwana, na kushangaa unang'ang'ania, utakufa kweli. Ewe pepo, yaani nguvu za giza, nashangaa mnang'ang'ania, mnaangamia, mnaangamia.
kwa damu ya Yesu.
Bwana yuko mahali hapa. Reka shaka, naona anaendelea kufufua, anaendelea kuniponya, yani anaendelea kuniponya, yani nilikuwa siwezi, ananiponya, nilikuwa siwezi tena, ananifinyanga, yani ananitoa kiwango. Reka shaka, wewe dada, na wewe akutembelee, natamka nguvu za Roho,
Achia nafsi, achia nafsi.
nafsi iliyofichwa, nafsi yoyote irejeshwe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Na
Sogea mahali hapa kila mtu,
ikiwa
sogea mahali hapa kama unaweza, ukiwa katika hali ya kiroho, ukiwa katika hali ya kiroho.
kwa damu ya Yesu,
Anasema nilikuja ili
nguvu zote za uharibifu.
kwa jina la Yesu.
Wewe
Furaha ninapomwona mtu anaomba, nafurahi ninapomwona mtu anapiga kelele yake, nafurahi ninapoona mtu anasema mimi ni kijana, roho ya zinaa imenisumbua, nashindwa kuomba, nashindwa kwenda ibada. Mimi ni binti, yaani Yesu, nimekukimbilia, ondoa kiu ya zinaa. Kweli mimi nimeolewa, lakini ndani ya ndoa na sina amani. Yaani unamwambia Bwana nipe amani katikati ya uwepo huu. Mimi ni binti bwana, nimeshindwa kabisa, nina kiu ya wanaume kila saa. Unamweleza Kashaka, kijito cha utakaso kinatiririka. Mimi naona nafufuliwa, mimi imani iliyokuwa imekufa, ninaona nuru tena, ninaona nuru tena, naona karama mpya, naona mtu anafunguliwa, naona mtu anatoka gerezani, naona mtu anawekwa huru sahihi.
Ila mipango ya giza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu. Hilo gereza,
Endelea, endelea, endelea.
achia, achia nafsi, achia nafsi.
Endelea kama hutaomba tena. Unaeleza ukweli, hakuna anayekusikia. Eleza ukweli tu. Mimi natamani sana, natamani kuomba, natamani kumdhihirisha Kristo.
Hiyo huzuni na
Reta shaka, ukiweza kunena nena, ukiweza kunena nena, ukiweza kunena nena. Malaika wa Bwana anashughulika, malaika wa Bwana anatenda kazi, malaika wa Bwana anasema kwamba hatulali sisi, hatulali, hatulali sisi, hatulali, hata sisi hatulali. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana anatangaza kuweka huru kwa watu, anatangaza kuweka huru kwa watu.
moto, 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 moto wa damu ya Yesu,
Katika jina la Yesu. Labi endelee, labi endelee, labi endelee.
damu ya Yesu, kwa damu, kwa damu ya
Roho wa Bwana anasema hii juu yetu, kwa maana ametia mafuta kuhakikisha uliye na pepo, kuhakikisha walinzi waliokufuatilia leo wanakuacha wewe.
Yesu. Ninaamuru damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, hiyo damu, hiyo damu,
Roho wa Bwana, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kuna mawimbi kwenye kazi, kuna mawimbi kwenye afya, umefunga. Sema ndiyo nanga, jina la Yesu. Jina la Yesu ndiyo nanga, jina la Yesu ndiyo silaha, jina la Yesu ndiyo panga. Au unatoka kwenye kifungo, ile tumbo ambayo ni tasa nalisemesha, ile tumbo ambayo ni tasa nalisemesha kuzaa, nalisemesha kuzaa, ile tumbo ambayo ni tasa nalisemesha kuzaa, nalisemesha kuzaa, nalisemesha kuzaa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile tumbo nalisemesha kuzaa, ile tumbo nalisemesha kuzaa, ile tumbo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
pokea ushindi
Wewe uliye na uchungu kwa sababu ya kitu fulani, ule uchungu
kwa damu ya Yesu Kristo, pokea ushindi
nalisemesha ile tumbo, nalisemesha tumbo, nalisemesha tumbo.
kwa damu
Na mwamuru malaika wa Bwana aseme, na mwamuru malaika mfinyanzi, Baba, hebu angalia ile tumbo likoje, hebu angalia tatizo la tumbo likoje. Wanasema haiwezekani yote. Mimi nasema kwamba inawezekana kuzaa, inawezekana kwa jina la Yesu, inawezekana kwa Mungu wa kweli. Natamani kuimba lakini nyimbo zinapotea kwa jina la Yesu aliye hai.
Asante Yesu, ninakushukuru Mfalme wa falme. Endelea kumwambia Yesu asante, endelea kumwambia Yesu asante. Mwambie Yesu tu nakushukuru. Asante kwa hii nguvu mpya, asante kwa hii nguvu mpya, asante kwa uwepo wako, asante kwa uwepo wako, asante kwa ibada hii. Nilikaa mlangoni, nilikaa kwenye mlango wa hekalu miaka mingi, lakini sikufaidi vilivyopo hekaluni. Oh, sikufaidi yale matunda ya hekalu, sikufaidi matunda ya madhabahu. Nilikaa kwenye mlango wa madhabahu, kumbe ndani ya Yesu Kristo kuna uzima, kuna ushindi. Oh, niliingia kanisani kawaida, nikakaa, nikadhani ndivyo wanavyokaa, kumbe sio hivyo. Kumbe ipo nguvu ya Yesu Kristo, kumbe iko neema. Oh, sante Roho Mtakatifu, sante Jehova Adonai, ninakushukuru tu e Bwana, kwa maana Fungua vile vifungo vya uwete, kiwete yeyote, toka kwenye huo uwete, toka kwenye hicho kifungo, usikae tena mlangoni. Amekuja Petro wako, amekuja Yohana wako, waliotembea pamoja na Yesu wamekuja sasa, wanakuambia simama uende. Oh, simama uende, sikupi dhahabu wala sikupi fedha, lakini nakupa huyu Yesu. Simama uende, simama uende. Simama upokee nguvu mpya. Simama uende. Naiuliza nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu iko mahali hapa. Iko nguvu ya Yesu mahali hapa. Uko moto, uko moto ulao. Uko moto ulao mahali hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Naomba wale waombaji wote mkamzingira yule dada na kumwombea maombi ya ushindi. Maombi ya ushindi. Waombaji wote simama, mkashikane mikono, mkamzingire, apokee nguvu mpya. Oh, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawapa malaika, ninawapa nguvu ya Roho Mtakatifu waambatane na nyie. Malaika ambatana na watumishi wa Mungu hawa, ambatana na watumishi wa Bwana hawa, wampe nguvu mpya, wampe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Oh, Biblia inasema piga kelele usinyamaze, piga kelele usinyamaze. Biblia inaniambia piga kelele usinyamaze. Pigeni kelele tu ikiwa mmeshikana mikono yenu, pigeni kelele tu mpaka hao mapepo na hizo nguvu za giza, mpaka hayo majini yatoke, majini yatoke, majini yatoke kwa huyo dada, majini yatoke, mapepo yatoke, mapepo, mapepo, majini, majini, makata, majini, makata, masubiani yote yatoke, yamwachie kwa jina la Yesu Kristo, majini yote, oh, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza. Wewe ni mwaminifu Yesu, wewe ni mwaminifu Adonai, wewe ni mwaminifu Adonai. Wewe unawapenda wale wakupendao na wale wakutafutao kwa bidii, umesema watakuona. Na sisi ni mojawapo ya wale wanaokutafuta kwa bidii. Yesu, na mimi ni mojawapo ya wale wanaokutafuta kwa bidii. Yesu, nataka nikuone. Oh, nikuone tena, uonekane tena, uonekane na leo tena, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa hii damu, kwa hii damu, kwa hii damu, kwa hii damu, mambo yote yanabadilika. Kwa hii damu, kwa hii damu, kwa hii damu ya Yesu, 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 kwa hii damu ya Yesu. Oh, umwaminifu Bwana, umwaminifu Yesu. Sante kwa uponyaji wako, sante kwa hii nguvu. Oh, haitakuwa ya bure, lazima ilete badiliko kwenye nafsi ya kila mmoja kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi ya kila mmoja moja, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea nguvu mpya, pokea kushinda kwenye hilo tumbo. Mama mmoja, shika hilo tumbo lake, shika hilo tumbo lake kwa nguvu, shika hilo tumbo lake kwa nguvu. Kuna vitu vinatoka kwenye hilo tumbo na nguvu, naona nguvu mpya inaingia, naona vitu vinatoka kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo, kwenye hilo tumbo. Oh, shika mikono yake, shika mikono, gospel, shika mikono, mwinjilisti, shika mkono. Shika mkono wake wa kulia, shika mkono wake wa kushoto, shika tumbo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa ya kuonewa na nguvu za giza imekwisha. Saa ya kukaa mateka imekwisha. Saa ya kukaa mateka imekwisha. Toka, achia, toka, achia, toka, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Kwa hamwezi kukaa ndani ya ile tumbo. Toka majini, shikana kwa nguvu. Toka, achia, toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Shika kwa nguvu, shika hata wawili ya mkono. Nasema enyi majini, mapepo majini, mapepo majini, mapepo majini, toka, achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Huu mwili ni mali ya Yesu Kristo, ni hekalu la Roho Mtakatifu. Toka na kuamuru, toka, tabika, toka, yaani nguvu za giza, mapepo, chochote alicholishwa, toka, achia, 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 toka ndani yake, funguka, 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 shika kwa jina la Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka kwa damu ya Yesu, funguka. Sishangae, shangae, endelea kuomba, Margaret, unashangaa kwa damu ya Yesu, toka, achia, toka, achia, toka, toka, nimekuamuru, toka, achia, toka, achia, achia tumbo lake kwa damu ya Yesu, toka, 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 toka. Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, chochote, maagano yote vunjika, vunjika, hayo maagano vunjika, toka ndani yake.
Kwa jina la Yesu. Enyi mapepo, toka! Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Hilo tumbo unashikaje taratibu kama unalibembea? Ni nguvu za giza zinatoka. Toka, toka, achia tumbo, toka tumbo, toka, achia tumbo, toka, achia tumbo, toka, vifungo vyote, toka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto ndani yake, moto, moto, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba mwinjilisti, endelea kuomba. Yohana, shika huu mkono kwa nguvu, msifanye utani, ni vita, ni vita.
Roho ya hasma, toweka kwa jina la Yesu. Roho ya hasma, roho ya hasma, roho ya kifua kikuu, roho ya asma uliyetupiwa, roho ya kifua kikuu, roho ya asma, roho ya asma, ninaiamuru kuachie. Roho ya asma ninaamuru kuachie. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hiyo roho ya hasma haiwezekani kwa wanadamu, ninaliita jina la Yesu pekee, hiyo roho ikuachie. Haya maji ni ishara ya uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Roho ilizotupiwa, roho za kuishi, roho za kwenu, magonjwa ya kuishiwa, ninayasalambatisha, ninayasalambatisha, ninayasalambatisha katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu aliye hai.
Damu ya Yesu. Achia toa sasa.
Wekwa huru sahihi,
Achia, achia, achia toa sasa.
wekwa huru sahihi, mwachie, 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 mwachie
Toka. Achia huko, achia huko.
kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Moto, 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 moto! Natangaza moto wake, natangaza moto wake, natangaza moto wake, natangaza moto wake, natangaza kwa jina la Yesu, natangaza katika jina la Yesu. Wasaidizi wote ninawakata, wasaidizi wote ninawakata wanaokuja kusaidia katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza uzima tu, natangaza Bwana Yesu, damu ya Yesu imeze, damu ya Yesu imeze, damu ya Yesu imeze, katika jina la Yesu. Natangaza ufunguo wa nyumba ya Daudi ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Uwe huru kuanzia leo.
Kuanzia
Ila damu yake Yesu.
Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
hutakaa kwenye hilo tumbo, hutakaa, toka.
Hapa ni hekalu la Bwana, hapa ni mahali pa kuketi Yesu. Ndani ya mwili huu ni mahali pa kukaa Yesu pekee, ni mahali pa kuwa huru. Yesu ni uzima. Namruhusu Yesu ndani ya binti huu, tunamruhusu Yesu ndani ya hekalu hili.
Nategemea
Bwana ninakushukuru, Bwana tunakushukuru.
yote chini.
Hiyo milango yote ambayo ilikuwa imekitumika, milango yote katika jina la Yesu, hiyo milango yote
Lango lote la huzuni, lango la huzuni limetoka kwake, amekwisha kufunguliwa, amekwisha kufunguliwa, amekwisha kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
jina la Yesu.
Msimwache, tuendelee kuomba pamoja naye kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Yesu kwa ajili ya damu yako hii. Ninaomba ee Bwana ikapite ndani yake na kuleta badiliko katika jina la Yesu Kristo.
Ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu
Ikiwezekana yamalize hapo. Kwa damu ya Yesu. Asante kwa uaminifu wako Yesu. Asante kwa wema wako Bwana. Asante kwa uponyaji wako. Umewafungua wengi, umewaponya wengi. Ninakushukuru Yesu Kristo. Kaa sasa ndani yao, kaa ndani yao Bwana Yesu, ukae pamoja nao, usiwaache wala usiwapungukie. Yesu Kristo, usiwaache Bwana, nakuomba, nakuomba ukae na watoto wako hao, uwatamie na kuwafunika, wapiganie usiku na mchana, wapiganie majira yote. Yesu Kristo, vile vibanda alivyojenga shetani ndani yao na viteketeza kabisa, akirudi asipate nafasi ya kukaa. Vile vibanda, vile vijumba vibovu ambavyo mapepo na majini, masubiani yote na kila aina ya majini yalikaa yakaweka ndani yao, ninasema viteketee kwa damu ya Yesu Kristo. Hawatakaa kwenye huo mlango tena, Wamekwisha kuinuka. Nasema inuka utembee. Oh, kiwete alipoambiwa inuka aliinuka. Hakutembea tena kwa wasiwasi, alitembea akirukaruka, tena alitembea kwa kasi kubwa. Oh, na wewe pokea nguvu mpya, pokea kuinuliwa, pokea kushinda kwa damu ya Yesu. Msiogope, anapoendelea kutapika kuna vitu vinatoka, kuna vitu vinatoka na vitatoka, havitabaki kabisa ndani yake. Tunafika karibu na mwisho wa ibada, lakini maombi yataendelea. Wewe ambaye unatoka kuelekea nyumbani, nikutakie baraka za Bwana. Wewe ambaye unatoka kuelekea nyumbani, nikutakie baraka za Bwana. Mungu wetu na Baba yetu, sante kwa ibada yenye nguvu na uwepo wako na mamlaka yako. Yesu Kristo, tunahitaji Roho wako Mtakatifu aendelee kukaa nasi namna hii, aendelee kufanya operation namna hii, aendelee kuwaponya na kuwafungua watu wako namna hii, ili ee Bwana jina lako liheshimiwe, jina lako litukuzwe. Sifa na heshima si za kwetu, si za kwetu, si za kwetu. Hatugusi utukufu wako, hatugusi utukufu wako, lakini tunarudisha sifa na heshima kwako. Hakika wewe ni pekee unayestahili sifa na heshima. Nakushukuru tu Mwokozi wangu, asante kwa upendo wako. Roho zote zilizokalia watoto wako kwa miaka mingi hazina nafasi tena, hazina nafasi tena kwa jina la Yesu, hazina nafasi tena. Roho ya malipizi, roho zote za malipizi nazifunga kwa damu ya Yesu, nazifunga kwa damu ya Yesu. Kila atokaye kwenye lango hili akawe mshindi na zaidi ya mshindi. Ibada hii ikaende mpaka majumbani, tuangazie nuru za uso wako na kutufadhili Bwana, utuatamie na kutembea pamoja nasi katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sema amen. Mshangilie tu Yesu. Hauna sababu ya kushangaa. Mshangilie tu Yesu. Hauna sababu. Amen. Mshangilie tu Yesu. Usiogope, hizo hali zinapita, na huo ndio ushindi. Amen. Huo ndio ushindi. Lakini waombaji, ninaomba msiondoke haraka mpaka tuhakikishe kazi ile ambayo Yesu alituitia imekamilika. Ukiona mtu anatapika anafunguliwa hivyo, mshangilie Yesu. Amen. Mshangilie Yesu tena. Mshangilie Yesu tena na tena na tena. Haleluya. Nasema Yesu, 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 Yesu. Amen. Tumekwisha kuahirisha ibada kwa wale wenzetu ambao wanaendelea kupokea nguvu. Ukisikia kuendelea kupokea nguvu uweponi mwa Mungu, sio pa kutoka haraka. Amen. Sio pa kutoka haraka. Kaa tu msikilize Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna kitu nakiona kinatoka ndani yake, na niliyosema mwanzoni kwamba ninaona kuna kitu kinatoka ndani yake na ni lazima kitoke, kwa sababu ndani pameshakuwa moto, hakuna namna ambayo vinaweza kukaa. Hivyo ni viumbe hai ambavyo ni viumbe hai katika ulimwengu wa roho, lazima vitoke, vimwachie huru, na yeye amtumikie Mungu akifurahia. Amen. Haleluya. Basi ninakushukuru wewe ambaye umekuwepo ibadani, uone kushangilia na kufurahi kwake Yesu.